Tunaendelea na shughuli ambayo ya kujenga timu. Kwa hiyo tumemtangaza Lomalisa ambaye alitua juzi na jana tumemtangaza. Leo pia tunaweza tukamalizia usajili wetu kwa kutangaza mtu mwingine, lakini tunaangalia hali halisi ya mchezaji anakuwa baada ya kuwa amefika amechoka au namna gani, maana na yeye ameingia usiku wa leo kama saa 9 hivi au saa 10. Kwa hiyo naamini kwamba kama ataweza kuwa amepumzika vizuri na nini, basi leo saa 6 usiku pia naye tutawaambia wananchi kwamba ni huyu hapa rasmi na mambo mengine yataendelea.
H.Bumbuli, usajili wenu wa msimu huu pasi na shaka ni usajili ambao ukipita katika maeneo tofauti tofauti ya vibanda umiza, vijiwe vya kahawa, wanabainisha kabisa kwamba dhamira na nia kubwa kabisa ni katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na profile ya wachezaji ambao mnawasajili, bila shaka bila kusahau ligi za ndani hapa.
Katika ligi ya ndani ni kwamba unaweza kuona hatujabadilisha sana kikosi, kwa maana hii kilichotoa mataji matatu ya ligi ya ndani hakijabadilika, kwa maana ya kuanzia first 11 hamna sehemu ambayo unaweza kusema imepanguka hasa. Kwa hiyo ligi ya ndani maana yake tunaweza tukatumia kikosi kile kile na tukashinda tu, lakini kwa ligi ya kimataifa, michuano ya kimataifa ndio unaweza kuona kwamba tumeimarisha kuleta wachezaji ambao kwanza wataendeleza ubabe kwenye ligi ya ndani, lakini pia watawezesha kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu lengo letu michuano ya kimataifa ni kuhakikisha tunafanya vizuri. Katika amount ipi ya kufanya vizuri, hilo tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini malengo yetu ni kufanya vizuri hasa na kuenda kwenye ligi ya kimataifa kuwa washindani, sio tunakwenda eti tunakwenda kujaribu. Hapana, tunakwenda kushindana hasa kwenye michuano ya kimataifa. Ndio maana unaona viongozi wameweka nia ya kuleta wachezaji wenye profile za namna hiyo ambao kwanza wengi wana uzoefu wa kulijua soka la bara la Afrika kwa uzuri, na wengi wana uzoefu wa kucheza michuano hiyo ya kimataifa ya Afrika, lakini pia wengine kama hivyo wanachagiza nyama kutokana na maeneo mengine waliotoka nje ya Afrika, ingawa ni wa Afrika.
Na bila shaka hicho ndio ambacho kimewavutia kwa Lomalisa.
Yeah, kilichotuvutia sio tu kwamba amefika ana uzoefu mchuano wa kimataifa, maana atakuwa na uzoefu kwa kuwa timu yake inaenda inachukua ubingwa afu yeye anakuwa amekaa benchi, lakini kinatuvutia kwa sababu wachezaji wanakuwa ni sehemu ya ule mchakato wa kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa kwenye timu ambazo wanatoka. Kwa hiyo sio tu kwake yeye, hata kwa mwingine atakayetangazwa na hata kwa wengine tuliowatangaza, ukiangalia unaona kabisa kwamba walikuwa ni chachu ya zile timu walizokuwa nazo kwenye michuano hiyo ya kimataifa kufika pale walipokuwa wamefikia.
Kwa hiyo hicho kifaa kingine hicho muda ni ule ule ama mtabadilisha muda? Manake Yanga hamtabiriki msimu huu.
Sisi hatutangazi wakati watu wakila makoko ya pilau. Sisi tunatangaza wakati watu wakiwa wamekwisha relax, wamepumzika na siku mpya inakuwa imekwisha anza. Kwa hiyo sisi muda wetu ni ule ule na hatuwezi kubadilisha, ndio staili yetu ya msimu huu. Kwa hiyo watu watarajie tu kwamba itakapofika mida hiyo watampata mchezaji ambaye atakuwa wa mwisho katika usajili wetu kadri tulivyokuwa tumeahidi.
Sports Arena.